Gari mbili, ukaandika tu bwana Diamond amenunua gari mbili. Kwa nini amwandikaji yani ule ukweli kwamba Diamond amenunua gari mbili basi? Yaani kiufupi mwandike tu kama ukweli ule uhalisia. Kwa nini watu wanakosea sana?
Yaani sio kwamba watu wataki kuandika ukweli. Shida ni kwamba wanatengeneza kitu ambacho mtazamaji kitamshtusha, kitamfanya ashtuke kwenda kuangalia, je, hiki nilichokiandika kina ukweli, kina uhalisia? Kwa hiyo mimi ninachokiangalia nauliza sasa kitu namna wanavyoandika title. Sometimes nachanganya na naweka ukweli kidogo kwenye uongo. Kwa hiyo wakati ambapo wote unapotazama utajua ukweli niliokuwa nauzungumzia ni upi. Sio kwamba nawadanganya.
Kwa nini uongo? Na wakati tunasoma journalism wanasema kwamba uzingatie ethics, yani ukweli. Na unaposoma journalism kitu uzingatie ukweli.
Yaani umesikia?
Kwa nini uandike uongo? Andika ukweli.
Sio kwamba wote ni uongo. Yaani kwa ile title, kwa mtu ambaye anaelewa nini maana journalism, ataelewa ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Kwa mimi kwa title yangu huwa nachanganya maneno ambayo yanatoa shtukizo. Yaani mtu hata akitazama, mtu ambaye anaelewa kitu ni nini, anakuja kushtuka, kama Diamond kafanya hivi, Lissu kafanya hivi, au Chama kafanya hivi. Anapita nayo, anajua hii ya kweli, ila kuja kusikiliza, anajua nani mwandishi alikuwa anamaanisha kitu fulani. Kwa hiyo huwa siondoki moja kwenye ukweli, mimi natafuta title ambayo itamvutia mtazamaji.
Sasa kitu gani na wewe ushakutana na title fulani hivi ya uongo, yaani title fulani imeandikwa tofauti kabisa na kilichomo ndani? Ushakutana na title hiyo ukaingia na ukajilaumu?
Nimekutana nayo nyingi sana. Yaani hasa kipindi cha usajili. Kipindi cha usajili bwana, kuna sajili moja ya Simba. Walikuwa wamehitaji Cesar Manzoki. Yule jamaa Mkongomani ambaye alikipiga pale Vipers. Kwa hiyo kipindi kile nafuatilia fuatilia zile sajili, nikakutana na title bwana, Simba yamsimamisha Manzoki mitatu kutumikia Simba.
Wewe ukaklik.
Kukliki pale nakutana na tetesi za usajili. Nikasema kweli wabongo sisi najua uko simama. Kwa nikaona ni watu ambao wamejitengenezea, wanatengeneza title ili kuengage watu, lakini pia wanatengeneza picha ambazo zitavutia mtu. Unakuta mtu hata hajui kama anahusika wa Simba, ila unakuta amevalishwa jezi ya Simba au amevalishwa jezi ya Yanga, mtu yupo mbali kabisa. Au utakuta yani mtu kama Faisal ni mtu ambaye anazungumziwa sana, huenda kwa Simba, ila unaona amevalishwa jezi ya Simba, bwana Faisal kasaini Simba.
Kwa Simba. Lazima uingie.
Kuingia pale ndio kwa Simba anafanya harakati za kumpata Faisal. Unaweza kaona ni vitu ambavyo tunafanya mara nyingi ili kuweza kuwavutia watu.
Sasa kwa nini yani watu kwa nini si waandike? Nadhani unataka kuniambia kwamba kuongezeka kwa idadi kubwa ya watumiaji wa YouTube baada ya kuwa wako aware sasa kwamba YouTube inatoa michongo, YouTube inatoa hela nini, kwamba idadi kubwa sana watu wameongezeka. Sasa mara kila mtu anaamua kutumia njia yake anayojua yeye. Aidha kutumia uongo total kabisa na kutumia uongo wake. Yaani kuna uongo fulani hivi umepitiliza, yani hata wewe ukiusoma hivi unajua huu uongo. Unadhani ndio hiyo sababu ya watu kwamba soko kukua kubwa sana?
Soko lilikuwa kubwa, lakini pia challenge ipo nyingi sana. Unajua unachokifanya wewe sio kwamba wenzako wanakifanya.
Yes.
Kwa hiyo kila mmoja anakifanya. Kwa hiyo kila mmoja anatafuta njia pekee ya kujiwekea tofauti na yule ambacho anakifanya. Ndio maana unaweza kaona huyu anafanya entertainment, sometimes huyu anafanya serious tu issue. Na mtu anayefanya serious issue huwa anaenda moja kwa moja kwenye ukweli. Tofauti na sisi ambao tunafanya entertainment pamoja na michezo, kwa sababu sisi tunajitahidi kuweza kuengage watu, kuweza kuvutiwa kile kitu ambacho kipo kwenye. Kwa hiyo kupitia hivyo kila mmoja anatafuta utofauti ili apate wafuasi ambao watamfuatilia katika channel yake.
Bwana.